Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 31, 2024, siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema mambo makubwa uwekezaji SGR. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, mambo makubwa uwekezaji wa SGR. Lakini wawekezaji binafsi ruksa kuingiza vichwa mabehewa ufanisi bandari kupaa kufuata. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hayo ni mambo makubwa uwekezaji SGR, wawekezaji binafsi ruksa kuingiza vichwa vya mabehewa. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 unaosema hivi ndivyo maana halisi ya Pasaka. Hii ndiyo maana halisi ya Pasaka. Lakini mwanafunzi aliyeumwa na nyoka atoka hospitalini. Mwanafunzi aliyeumwa na nyoka atoka hospitalini. Lakini madaktari wauguzi wawekwa matatani kifo cha mjamzito. Madaktari wauguzi wawekwa matatani kifo cha mjamzito. Lakini kuna habari inayosema Ole Sendeka anusurika kifo, afunguka alivyokwepa risasi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie ndani ya gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, kwenye habari kupewa kipaumbele asubuhi ya leo ni mvua yaleta maafa wilayani Nachingwea. Mvua yaleta maafa wilayani Nachingwea. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Maskofu Bagonza Kilaini wachambua sikukuu ya Pasaka. Hao ni maskofu Bagonza na Kilaini wachambua sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Na polisi ACT watofautiana mauaji ya katibu wa jimbo. Polisi na ACT Wazalendo watofautiana mauaji ya katibu wa jimbo. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari kubwa inayosema Sendeka alivyonusurika kifo. Shambulio la risasi, Sendeka alivyonusurika kifo. Na hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Habari picha ikionyesha gari la Sendeka likiwa limejaa matundu ya risasi. Sasa gazeti lako linakuletea shambulio la risasi, Sendeka simulia alivyonusurika kifo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo Jumapili ya leo, na lenye lianza na habari inayosema Majaliwa ataka uadilifu kumsaidia Rais Samia. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataka uadilifu kumsaidia Rais Samia. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa pili. Na ukurasa wa tano, watano wasimamishwa kazi kifo cha aliyejifungua. Hiyo ni habari gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa tano. Watu watano wasimamishwa kazi, utata wa kifo cha aliyejifungua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini polisi yachunguza shambulio la risasi kwa Ole Sendeka. Polisi yachunguza shambulio la risasi kwa Ole Sendeka. Morogoro ya jinadi kimataifa uwekezaji wa kilimo. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Morogoro ya jinadi uwekezaji wa kilimo. Lakini SMZ yatoa kauli kula mchana Ramadhan. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yatoa kauli kula mchana wa Ramadhan. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa pili. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini miaka 20 biashara ya mboga za majani ya mtoa. Mtu mmoja miaka 20 kwa biashara ya mboga za majani ya mtoa. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini askofu aonya kujifananisha kupitia shida za wengine. Askofu aonya kujinufaisha, kumradhi, hiyo ni kujinufaisha kupitia shida za wengine. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini Waziri Jafo aagiza uwekezaji nishati safi ya kupikia. Waziri Jafo aagiza uwekezaji nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa Jumapili ya leo. Na kuachana habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mzalendo. Haponi mtu. Hilo ni gazeti la Mzalendo linaandika haponi mtu, serikali yasisitiza kuwachukulia hatua wabadhirifu wafujaji wa fedha za umma wanaotajwa katika ripoti. Haponi mtu, hiyo ni ripoti ya CAG. Serikali yasisitiza kuchukua hatua kwa wabadhirifu wafujaji waliotajwa katika ripoti.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo ukurasa wa 3. Lakini Jafo, matumizi ya nishati safi kwa umma. Huyo ni Jafo asisitiza matumizi ya nishati safi kwa umma. Lakini polisi Arusha yajipanga kuimarisha ulinzi Pasaka. Polisi Arusha yajipanga kuimarisha ulinzi Pasaka. Lakini wanaohatarisha amani Zanzibar waonywa. Wanaohatarisha amani Zanzibar waonywa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Polisi yaanza uchunguzi sakata la Ole Sendeka. Ni sakata la Ole Sendeka kuvamiwa na watu wasiojulikana na kumiminiwa risasi. Hiyo ni habari sasa kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini Majaliwa asema Dr. Samia ni kinara wa utekelezaji wa miradi. Hiyo ni gazeti la Mzalendo asema Majaliwa asema Dr. Samia ni kinara wa utekelezaji wa miradi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele inaanza habari ukurasa wa 3, Tanzania Burundi zaingia makubaliano sekta ya madini. Tanzania na Burundi zaingia makubaliano sekta ya madini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Rais Dr. Samia Majaliwa wachangiwa fomu. Rais Dr. Samia na Majaliwa wachangiwa fomu. Wazee kwa vijana wa kanda ya Ziwa wajitoa kuchanga fedha hizo. Lakini wachanga shilingi milioni 4.853 fomu ya uraisi. Wachanga shilingi milioni 2.19 fomu ya ubunge. Mfumo wa usalama barabarani ya pamba moto jijini, jiji kwa jiji. Hiyo ni mifumo ya usalama barabarani ya pamba moto jiji kwa jiji. Lakini jeshi la polisi latoa rai kwa wahalifu sikukuu ya Pasaka. Jeshi la polisi nchini Tanzania atoa rai kwa wahalifu sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linaanza na habari ukurasa wa pili, watumishi wa serikali kuhamia digitali Aprili. Watumishi wa serikali kuhamia digitali Aprili. Lakini Kassim Majaliwa apokea michango ya fomu kuelekea uchaguzi 2025. Na kuna habari ukurasa wa 3, polisi yajitosa tukio la gari la Ole Sendeka kushambuliwa kwa risasi. Lakini Tanzania Burundi zaingia mkataba wa uboreshaji wa sekta ya madini. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti, tuangazie kwenye michezo. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari linaandika robo fainali mabingwa Afrika, Yanga yakubali sare ya bila bila na Mamelodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini gazeti la Machinga linaandika Benchikha ponda mastaa Simba, Mamelodi yashindwa kufurukuta kwa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mzalendo la yenyewe kwenye michezo linaandika Msigwa, Rais Samia anaifuatilia Simba na Yanga, Simba uhakika Misri. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti la Mzalendo kurasa za michezo. Meneja wa Mayele aitaja Yanga. Meneja wa Mayele aitaja Yanga, kocha Azam ni kicheko tu. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Benchikha tukutane Cairo, mwanamichezo wa mlilia Zam Ali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Ni kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo linaandika Yanga haikamatiki nyumbani na ugenini, Al Ahly yavunja rekodi ya Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.